Ushindani wa Dubai na China ndani ya Tanzania. Mwelekeo wa siasa za kiuchumi, kiulinzi, kiteknolojia na kijeshi. Serikali ya Tanzania inataka kufanya uwekezaji wa maeneo yake mama kutoka nje ya nchi. Swali, je, serikali itaweza kuwa na mwelekeo mmoja wa kisiasa na mwekezaji? Mwelekeo wa siasa upo sehemu nyingi katika hizo. Moja, siasa za uchumi, siasa za ulinzi, siasa za teknolojia, siasa za kijeshi, siasa za kisayansi na uvumbuzi. Tunaposema mwelekeo mmoja wa kisiasa, maana yake nchi rafiki kiuchumi au kijeshi au kisayansi na maendeleo ya teknolojia ya kijeshi, kiulinzi na usalama ni pamoja na kuwa na mwingiliano wa wazi kati ya nchi hizo mbili. Kinyume na hapo basi, ipo siku nchi itakuwa marafiki leo, lakini inaweza kuwa maadui wa kesho na kuingia katika migogoro. Lakini pia uwekezaji mzuri kutoka nje ni bora ufanywe na nchi ya karibu zaidi kijiografia kuliko uwekezaji ufanywe kutoka mbali na jiografia yenu. Kwa mfano, uwekezaji kutoka nchi ya karibu kijiografia, moja, ni kama bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Tanzania, Urusi hadi China, China hadi Korea Kaskazini na majirani zao. Uwekezaji uliofanywa kati ya Uingereza, Ufaransa na Ujerumani ndani ya bara la Ulaya kiujumla. Uwekezaji uliofanywa na Marekani na Kanada na majirani zao. Na uwekezaji huu utakuwa rahisi kusuluhisha matatizo na migogoro itakayotokea ndani ya mikataba siku yoyote ile. Kinyume cha uwekezaji huu wa ukaribu wa kijiografia ni uwekezaji kutoka mbali, kama vile uwekezaji kutoka Marekani hadi katika nchi za Kiafrika au uwekezaji kutoka China hadi nchi za Kiafrika. Mara nyingi uwekezaji wa namna hii hupelekea nchi kutapeliwa au kunyonywa au kutumiwa ili kuinufaisha nchi nyingine. Na ndio maana huwezi kukuta mkataba kati ya Uganda na Kenya au Tanzania na Uganda na nchi nyingine za jirani zikawa zipo katika migogoro ya kutapeliana au kunyonyana. Hii haitowezekana kutokana na ukaribu wa jiografia yao kwa moja. Lakini mara nyingi utasikia nchi hizi zikilalamikia mikataba kutoka mbali kuwa zinanyonywa au kutapeliwa sehemu za migodi yao na wawekezaji ambao kuna umbali wa jiografia ya makazi na jiografia ya kisiasa. Hivyo ni ngumu Tanzania kuiweza kuicontrol Dubai au China baada ya kuwakabidhi bandari, sawa iwe nchi ya China katika bandari ya Bagamoyo au nchi ya Emirate Dubai katika bandari ya Dar es Salaam. Na tunaposema kuicontrol tunamaanisha katika upande wa kisheria na jinsi ya uendeshaji bandari. Kwa sababu mara nyingi nchi za Kiafrika zinaonekana ziko nyuma, pia zina uwezo mdogo sana katika upande wa sheria na ukaguzi na uchukuzi. Hivyo tunaweza kusema Tanzania inakwenda kunyonywa zaidi na kutumika. Hivyo ni bora kazi hizo za ujenzi wangetengeneza wao wenyewe kama nchi, hata kama itachukuliwa muda mrefu. Lakini pia kilichojificha juu ya suala hili la kutengeneza bandari ni kama hivi. China ndio wa kwanza kutaka kuingilia makubaliano na Tanzania ya kutaka kujenga bandari ya Bagamoyo. Lakini tuliona serikali ya Tanzania ilikuwa wakali huku wakitaka usawa wa mapato na uendeshwaji katika mkataba. Lakini sio serikali ya Tanzania ndio ilikuwa na msimamo huu, bali kilichojificha ulaki na msimamo huu ulisukumwa na nchi ya Marekani kama hasimu mkubwa wa China, kwamba Tanzania msikubali kuingia mkataba na China kwa sababu China ana tabia kununua bandari ya watu pindi nchi itakaposhindwa kutimiza masharti ya mkataba. Lakini shinikizo hili kutoka Marekani ili kuwashawishi baadhi ya viongozi wa serikali ya Tanzania ilikuwa mbinu kutoka Marekani ili kuinyima China uwezo wake wa kujitanua kiuchumi. Hivyo tunasema Tanzania ilijaribu kuitosa China kwa kuipa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo baada ya China kusema haitohitaji bandari yoyote ile kufanya kazi kuanzia bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Lakini baada ya muda kidogo au baada ya kupita mwaka 2022 hadi 2023 wanakuja Dubai kama mpinzani wa China, huku wao wakihitaji bandari ya Dar es Salaam. Na hii kwa mtazamo, Dubai hana uwezo wa kushindana na China katika kasi ya maendeleo ya kiuchumi. Lakini kama tutajiuliza mimi na wewe, je, kitu gani kilichowafanya Dubai iwahi haraka kuingia mkataba na Tanzania? Ni kama hivi. Moja, Dubai wametumika na nchi za Ulaya Magharibi zikiongozwa na Marekani. Na hii ni baada ya Marekani na washirika wake kuichagua nchi ya Dubai kuwa soko la kidunia au soko la kikanda, kwa maana bidhaa kutoka nchi tofauti na mabara tofauti zikusanywe hapo, bidhaa kutoka nchi za Ulaya na sehemu nyingine. Lakini wakati huo taifa la China lilikuja na mpango kazi, jambo ambalo lilipelekea kuvunja mpango huo wa kuifanya Dubai kuwa soko la kidunia. Baada ya hapo China akaanzisha soko lake binafsi Na kutengeneza vitu vyote kutoka pande zote za dunia, huku akishusha bei vitu vyote kutoka China. Jambo hili au mpango huu wa China ulipelekea kulishusha au kulivunja soko la Dubai. Hatimaye mpango wa soko la Dubai ukafa na soko likahamia nchini China. Jambo hili lilikuwa pigo kwa nchi za Ulaya. Muda huo huo China akaja na mpango wa kufungua soko kubwa mfano wa Dubai barani Afrika, hasa upande wa Afrika Mashariki kupitia lango la Tanzania jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, ili kueneza na kusambaza bidhaa katika nchi za karibu. Hapo ndipo upinzani ulipoanza. Hivyo Dubai wanatumika na nchi za Ulaya Magharibi. Hivyo wamekuja kuvuruga mpango wa China wa kufungua soko kubwa barani Afrika. Tukivuta picha kutokea mbali, mimi binafsi naweza kusema taifa la Tanzania litakuwa lipo kwenye mtego. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha ya baadaye Tanzania haitokuwa na bandari bali itakuwa na bahari. Kwa nini? Kwa sababu jibu la Mchina baada ya kunyimwa bandari ya Bagamoyo, basi jibu lake litakuwa kubwa na litakuwa baya zaidi. Kivipi? Kwa sababu Mchina baada ya kutoswa na kunyimwa kujenga bandari ya Bagamoyo, kisha fursa hiyo ya bandari kupewa hasimu wake Marekani na mataifa ya Magharibi kwa kuitumia Dubai kama chimbo la vita hii ya kiuchumi kati ya China na Marekani, itamfanya Mchina asitishe na kustopisha ujenzi wake wa soko kubwa Afrika Mashariki, na hii ni baada ya kunyimwa bandari ya Bagamoyo, kisha muda huo huo anapewa Dubai. Hivyo jibu la China ili kuizuia Dubai kuvuruga mipango yake litakuwa baya kwa Tanzania na litasababisha vilio kwa Tanzania. Kivipi? Kwa sababu China ataziunganisha kwa kujenga barabara na kujenga soko kubwa katika nchi zote ambazo hazina bandari ili kuua soko la Tanzania kama jibu, na atazifanya nchi zote ambazo hazina bandari zipate urahisi wa kufikiwa na bidhaa bila kuitegemea Tanzania na bandari yao chini ya Dubai, jambo ambalo litapelekea vilio kwa Tanzania na kupoteza uwezo wao. Hivyo katika karne hii ya 21 uweze kumtenga China kwa sababu ya Dubai, au uweze kumkimbilia Dubai na kumwacha Mchina, kwani dunia itakucheka. Hivyo basi, kama Tanzania amemtosa Mchina na kumkubalia Dubai ajenge bandari, basi Tanzania ipo nyuma ya muda, kwani kwa sababu China ni taifa kubwa, pia lina watu wengi, pia ni taifa la viwanda na uzalishaji. Wakati Dubai ni kisiwa, nchi ndogo, pia sio taifa la viwanda na uzalishaji. Hivyo Tanzania wameingia choo cha kike. Sasa ni nini solution na dawa ya hili? Solution na dawa ya hili, Tanzania ilitakiwa kujizuia na mivutano na migogoro ya kisiasa kwa kujitegemea wao wenyewe, kwa kutengeneza mambo yao wao wenyewe. Lakini pia taifa la Tanzania litalaumiwa na kizazi cha baadaye kama taifa, kama lilishindwa vipi kutengeneza injini za ndege, kompyuta, basi hata bandari pia Watanzania walishindwa kutengeneza. Kwa hiyo matokeo au hatima ya Tanzania itakuwa kama hivi: Tanzania inakwenda kupoteza uhuru wake baada ya kuruhusu kufanya uwekezaji katika sehemu muhimu za nchi au katika milango mikubwa ya mapato na usalama wa nchi. Kwa mfano, huwezi kukuta nchi kubwa yoyote ile au nchi zilizoendelea ukakuta wameruhusu kufanya uwekezaji katika maeneo muhimu kama hayo: Ikulu, bandari, uwanja wa ndege, kambi za kijeshi na mfano wake. Na tunaposema nchi kubwa tuna maana nchi zinazoendesha au kushikilia siasa duniani kote kama vile Urusi kama kitovu cha siasa, Marekani, China, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani. Lakini kuna muda mataifa makubwa yanaweza kufanya uwekezaji wa kijeshi nje ya mataifa mengine pindi itakapokuwa nchi hizo zina mwelekeo mmoja wa kisiasa. Kwa mfano, utakuta Marekani kawekeza kambi za kijeshi ndani ya Ujerumani, Uturuki, Ufaransa, Uingereza na nchi nyingine. Hii ni baada ya Marekani kufanikiwa kutengeneza njia moja na mwelekeo mmoja wa kisiasa ndani ya nchi hizi. Pia hivyo hivyo, Urusi amewekeza nguvu za kijeshi ndani ya taifa la China, India, Korea Kaskazini na Afrika Kusini, Iran. Hii ni baada ya kuwa na mwelekeo mmoja wa kisiasa. Tukiangalia bandari, ni kwamba nchi inaporuhusu uwekezaji wa kujenga bandari kutoka nje. Kwa mfano, katika karne ya 18 hadi 19 katika vita kati ya Uingereza na Ufaransa dhidi ya China. Wakati Uingereza imeshinda vita dhidi ya China na wakaweza kuitwaa bandari za China hasa katika kisiwa cha Hong Kong, Uingereza na Ufaransa pamoja na Marekani walilazimisha kwa serikali ya China uuzaji wa madawa ya kulevya, jambo ambalo serikali ya China ilikuwa ikikataa, lakini badala yake China walishindwa kuwazuia wafanyabiashara wa Uingereza, Marekani na Ufaransa. Tukija katika swala la ufadhili wa Dubai wa kutengeneza bandari ya Tanzania jijini Dar es Salaam, na bila shaka jambo hili liliweza kujadiliwa bungeni, huku wabunge wengi wakiunga mkono juu ya swala hilo, wakiona kwamba kama mpango utakamilika Basi itakuwa jambo bora, pia itakuwa kama ukuaji wa uchumi na mapambano ya kuleta maendeleo na kupambana au kuleta fursa za ajira kwa vijana. Lakini jambo hili kama utalitizama kwa mbali, utaona kuna kitu bunge la Tanzania limekosa. Pia unaweza kusema bunge la Tanzania huenda likawa dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu hii. Dunia ipo katika karne ya 21 kuelekea 22. Siasa za dunia zimebadilika sana. Zamani dunia ilikuwa ili nchi ipate maendeleo ilikuwa ni lazima utafute rafiki wa nje awe mshirika wako wa kiuchumi, na hii ilikuwa kushirikiana naye katika mambo fulani kama vile uchimbaji wa mafuta, gesi, madini na malighafi nyingine, na sio kumpa mshirika wako eneo au ardhi ili yeye akutengenezee. Kwa mfano, kama utatizama nchi nyingi zilizotoa maeneo yake ya ardhi, basi utaona nchi hizo zimejikuta hazina uhuru kwa njia moja ama nyingine. Jambo hili likapelekea leo hii kila nchi au nchi nyingi zihitaji kujitegemea katika mambo fulani ya ndani ili kutokomeza utumwa wa mambo leo. Kwa maana hii ndio tunaweza kusema siasa zinabadilika katika sehemu mbili. Moja, kuna siasa za mwanzoni mwa karne ya 18, kipindi cha maendeleo ya teknolojia na uchumi. Kipindi hicho ndio kilikuwa kipindi cha uwekezaji kutoka nje, wakati huo ulikuwa wakati wa ukoloni na utumwa. Mbili, kuna siasa katika kipindi cha maendeleo ya teknolojia na uchumi, na hii ni katika karne ya 21, wakati wa ukoloni na utumwa mamboleo. Hivyo naweza kusema Tanzania inaweza ikawa ipo nje ya muda, au bunge la Tanzania huenda likawa linakosa kuwa na watu wa historia ya dunia na watu wa falsafa ya siasa za kiuchumi. Nafahamu bunge la Tanzania lina wasomi mbalimbali, lakini huenda wasomi hawa wakawa wanasimamia utashi wao na uchama, na ndio maana ndani ya bunge, siku ambayo bunge lilikuwa linajadili swala la mkataba wa ujenzi wa bandari kutoka Dubai, wabunge wengi walikuwa na hoja moja na mwelekeo mmoja wa chama cha CCM ambacho ni chama tawala kwa nchi hiyo. Lakini kwa tabia hii, kama utatafakari kwa kina, utaona kuna hatari kubwa inaweza kutokea kwa kukosekana Senate au tume huru ya falsafa na mawazo ya kisiasa na ushauri itakayokuwa juu ya bunge kwa kupanga maendeleo mapana ya nchi ya muda mrefu, kama vile vipi nchi ya Tanzania itaweza kujijenga, itaweza kujenga bandari yake, ikulu yake na mambo mengine. Na ili ujenge tume hii, itabidi nchi au serikali wakusanye watu kutoka katika vyama vyote nchini na kuwaweka katika chama kimoja au kundi moja ili waweze kujadili mambo ya kitaifa kwa pamoja, jambo litakalopelekea wakubaliane kipi cha kuingiza nchini na kipi sio cha kuingiza nchini, na ni nini cha kufanya na ni nini sio cha kufanya, huku kikundi hiki kiwe na mahusiano ya moja kwa moja na wananchi kwa kukusanya maoni ya wananchi hata kama yatakuwa ya muda mrefu. Na itabidi tume hii iwe inajadili mambo ya kitaifa kwanza yenyewe kabla ya bunge, na tume hii isiwe na mafungamano na chama tawala. Sasa tutizame mvutano wa kibiashara. Ili kufahamu mvutano wa mbio za kibiashara kati ya serikali ya Marekani na washirika wake dhidi ya serikali ya China kuhusu bandari za Tanzania na umuhimu wa kutanua soko la biashara kijiografia kati ya Tanzania na majirani zake kama vile Kongo, Rwanda, Uganda, Burundi, Malawi, Zambia na mataifa mengine. Kwa hivyo utakapomiliki bandari ya Tanzania ni kwamba umemiliki usambazaji bidhaa kwa nchi hizo, hivyo utaona umuhimu wa kumiliki bandari ya Tanzania sawasawa na Watanzania wakubali au wasikubali. Kwa sababu hiyo ni lazima turudi nyuma kidogo ili tuweze kufungua mafaili kati ya Dubai na China. Tukija kufungua faili ya Dubai, utakuta Waarabu wana mafaili mabaya juu ya bara la Afrika, na mara nyingi walikuwa wakiwatumia Waafrika kama daraja ili kufikia malengo yao, kama vile Mwarabu kuhusika na udalali wa biashara ya utumwa. Hivyo kuna ukaribu mkubwa sana kati ya mzungu na Mwarabu. Yaani mzungu mara nyingi humtumia Mwarabu kama daraja ili kufikia malengo yake. Pia Waarabu hawana rekodi nzuri ya maendeleo katika bara la Afrika kama ilivyo kwa Mchina. Hivyo Tanzania kuikatalia China kuipa bandari ya Bagamoyo, na muda huo huo Tanzania inafanya maamuzi ya kuitosa China bandari na kumpa Dubai, ujue hilo ni kosa kubwa ambalo litaigharimu Tanzania. Kwa sababu kitamaduni au kwa tamaduni za Kiarabu, Dubai au Emirates ndio taifa la kwanza lililoporomoka kitabia na kitamaduni kuliko taifa lolote la Kiarabu. Na mara nyingi hata Waarabu wenyewe pia huwa wanailaumu Dubai kwa kuruhusu kujirahisisha kwa wazungu. Pia Dubai ndio taifa la Kiarabu lenye mashoga wengi, machangodoa wengi, wauzaji wa madawa ya kulevya wengi.
Lakini ndio taifa lililobahatika kukubaliwa kujenga bandari ndani ya Tanzania, hivyo kuna hatari kubwa ipo katika siku za mbeleni. Lakini kama utafungua faili la Mchina utakuta Mchina amefanya makubwa ndani ya bara la Afrika kuliko nchi yoyote ile. Pia China hajawahi kujihusisha na biashara ya utumwa ndani ya bara la Afrika. Tukija kwa taifa la Dubai au Emirates, utaikuta ipo kama hivi: Falme za Kiarabu au Umoja wa Falme za Kiarabu, kifupi UAE. Moja wa Falme za Kiarabu ni kiongozi au Emirates ambaye anakuwa mmoja wa viongozi wa majimbo ya shirikisho katika majimbo ndani ya Dubai. Kila jimbo moja linawakilisha serikali au ufalme kamili ndani ya Dubai. 1. Abu Dhabi. 2. Ajman. 3. Dubai. 4. Ras Al Khaimah. 5. Umm Al Quwain. 6. Fujairah. 7. Sharjah au Shajaa. Hivyo unaposikia Emirate tambua ni moja ya nchi za Ghuba ya Kiarabu au nchi ndani ya muungano wa falme za Kiarabu ndani ya Mashariki ya Kati. Maana ya Emirates, Emirate au Amir ni kiongozi, akiwa mmoja ndani ya majimbo ya Dubai au Abu Dhabi, wakiwa wengi wataitwa Emirates. Hivyo Emirates kijiografia ni nchi yenye jukumu muhimu haswa mji. Hivyo Emirates kijiografia ni nchi ya yenye jukumu muhimu haswa mji wa Abu Dhabi kama mji mkubwa na tajiri zaidi ndani ya Emirates. Ni kwa sababu ya ukweli kwamba muundo wa kiutawala wa Falme za Kiarabu au kifupi UAE inategemea kuondoa akiba ya hydrocarbon kwenye eneo lake. Pia kwa mujibu wa hifadhi kubwa ya mafuta, Emirates ina ushawishi mkubwa katika kuamua sera ya jumla ya nchi za muungano za Falme za Kiarabu, haswa katika usambazaji wa mafuta. Pia Emirate wa Dubai ndiye mkuu wa serikali ya shirikisho hilo la Kiarabu. UAE iko katika sehemu ya kusini magharibi ya Asia, sehemu ya mashariki ya peninsula ya Arabia. Inapakana na Saudi Arabia upande wa magharibi na kusini na Oman. Idadi ya watu wa shirikisho hilo kwa mwaka 2020 ni watu milioni 10,207,863. Wengi wao hadi 70% ni wafanyakazi. Wakazi wa kiasili haswa ni Waislamu wa Kisuni. Nchi ina akiba kubwa ya mafuta, huku mauzo ya nje ndiyo ambayo yalichangia sehemu kubwa ya pato la taifa kwa asilimia 56.4 mwaka 1980, huku asilimia 41.1 mwaka 1995. Kutokana na mseto wa uchumi katika sehemu ya sekta ya mafuta na gesi, hadi kufikia 2009 hadi 2013, pato la taifa kufikia ilibaki chini ya asilimia 40. Msingi wa uchumi wa shirikisho hilo ni uzalishaji na uuzaji nje wa mafuta na gesi ghafi ambayo hutoa sehemu kubwa ya mapato ya serikali na karibu mapato yote ya fedha za kigeni pamoja na biashara na kuuza nje. Uzalishaji wa mafuta unakadiriwa kuwa takriban mapipa milioni 2.2 kwa siku. Mengi yake yanazalishwa katika Emirate Abu Dhabi. Wazalishaji wengine wa mafuta kwa mpangilio wa umuhimu yuko Dubai, Sharjah, Ras Al Khaimah. Mafuta yalichochea ukuaji wa haraka wa uchumi wa shirikisho hilo katika miongo michache tu, lakini sekta zingine za uchumi pia zilikuwa haraka sana, haswa biashara ya nje. Wazalishaji wengine wa mafuta kwa mpangilio wa umuhimu yupo Dubai, Sharjah, Ras Al Khaimah. Mafuta yalichochea ukuaji wa haraka wa uchumi wa shirikisho hili katika miongo michache tu, lakini sekta zingine za uchumi pia zilikuwa haraka sana, haswa biashara ya nje. UAE au Emirate au Dubai iko katikati ya njia na mipangilio ya kiuchumi za viwanda kutoka mashariki ya mbali na nchi za Ulaya Magharibi ambazo zinachangia mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Hivyo wazungu wameifanya Dubai au Emirate kuwa kituo cha kiuchumi cha kimataifa kwa kujenga miundombinu ya usafiri wa anga iliyoendelezwa vizuri. Mbali na viwanja vya ndege na bandari, kama utaweza kuelewa ukuaji wa uchumi wa Dubai ulitengenezwa na wazungu, basi naomba ufahamu kama Dubai inatumika juu ya kuingia mkataba na Tanzania ili kutengeneza bandari ya Dar es Salaam ili kuzuia mpango wa China wa kutengeneza soko kubwa Afrika Mashariki sambamba na bandari ya Bagamoyo. Na hii ni baada ya China kuwasababishia wazungu hasara kubwa ndani ya shirikisho hilo au Emirates au Dubai kwa kutengeneza miundombinu mbalimbali ya mawasiliano, viwanja vya ndege na bandari kubwa, huku uwekezaji mkubwa ukifanywa kutoka Marekani na mataifa ya Magharibi katika ujenzi wa majengo ya kisasa na mimea na mahitaji kuongeza maji safi. Lakini pia kwa kupanda karibu miti milioni 100 ambayo imepandwa katika kipindi cha miaka 25 iliyopita, nchi za Ulaya Magharibi na Marekani zilitengeneza ukaribu na viongozi wa Emirates. Lengo kubwa lilikuwa sababu ya kupata mafuta. Hivyo Kitu cha kwanza, wazungu waliupa uongozi wa Emirates nguvu ya mapato kutokana na uzalishaji wa mafuta na uboreshaji. Jumla pato la taifa likawa linaongezeka. Lakini katika miaka ya karibu soko la ndani la Dubai limekuwa likipungua tokea Mchina aje na mbinu ya kupunguza bei vitu vyake. Wakati huo huo, pato la taifa linakuwa ikiwa ni pamoja na ujenzi, biashara, utalii na kilimo. Licha Dubai kuwa na eneo tasa na karne ambalo haliwezi kuzalisha, pia lina sifa ya mvua chache sana na ukosefu wa mito. Pia walifanya uwekezaji katika kilimo, jambo ambalo limesaidia kupanda mimea na kuifanya sekta hiyo kujiendesha yenyewe na kupata faida. Baadhi ya mazao ya ndani hata husafirishwa kwenda Ulaya. Mshirika mkubwa zaidi wa biashara ni Japan, ambayo inachukua sehemu kubwa zaidi ya mauzo ya mafuta ya gesi ya shirikisho hilo, na pia ni muuzaji mkuu wa magari na vifaa vya elektroniki na bidhaa mbalimbali. Mauzo ya biashara kati ya Urusi na shirikisho hilo la Kiarabu yameanza kukua kufikia miaka ya 2000. Mnamo mwaka 1966 mafuta yaligunduliwa na wazungu huko Dubai. Mnamo 1969 uzalishaji wa mafuta na usimamizi wa ustadi wa fedha ulianza, jambo ambalo lilisababisha maendeleo ya haraka ya Dubai kwa kituo cha biashara cha kisasa kinachosimamiwa na wazungu. Hivyo miaka ya hivi karibuni wazungu wanafanya uwekezaji katika mataifa mengine kwa kuitumia nchi ya Dubai kama nchi tajiri duniani. Na hii ni baada ya mataifa mengi kupoteza imani kwa wazungu wa Marekani, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani baada ya kuonekana ni wanyonyaji. Ukuaji wa haraka wa jiji la Dubai ulianza miaka 1960 wakati mafuta yalipogunduliwa hapo, huku wakiwa na akiba kubwa ya mafuta. Rasilimali zilipatikana kutokana na mauzo ya ndani na nje, maendeleo ya utalii, viwanda na biashara mbalimbali, huku kukiwa na vituo vikubwa zaidi vya ununuzi na burudani ulimwenguni kutokana na wanunuzi wanaokuja kutoka duniani kote. Kwa ujumla, jiji la Dubai hutembelewa na makumi na mamia mamilioni ya watu kwa mwaka, na hivyo kuchangia maendeleo ya mara kwa mara na upanuzi wa miundombinu, haswa watu kutoka London, Uingereza na New York City nchini Marekani kwenda Dubai kama kituo kikubwa cha biashara ulimwenguni. Hivyo mimi kama mimi, kwa mtazamo, Dubai ni nchi huru, lakini haikufikia uhuru waliokuwa nao China. Kwa maana vile ambavyo China inajisimamia tofauti na Dubai inavyojisimamia. Hivyo itakuwa sio jambo la busara kwa Tanzania kuitosa na kuinyima China bandari na kuipa Dubai. Na ukiangalia China na Tanzania ni marafiki kwa muda mrefu sasa kuliko ilivyokuwa Dubai na Tanzania. Pia China ameisaidia Tanzania tokea wakati wa maendeleo ya uhuru hadi leo. Lakini mwisho wa siku Tanzania anayo haki ya kuchagua upande na rafiki anayemtaka. Lakini mimi kama mimi napinga kuwa maendeleo ya Tanzania yataletwa na uwekezaji kutoka nje, sio kutoka China wala kutoka Dubai. Maendeleo kutoka nje yanakuwa maendeleo feki, maendeleo bandia. Lakini maendeleo ya kweli ni yale ya kujitegemea wenyewe, kwa sababu pia tayari sisi kama Watanzania tumeshachelewa, tena tupo nje ya muda, tupo nyuma ya muda. Kwa sababu hizi sio nyakati za kutia huruma na kutegemea watu wengine waje kukutengenezea nchi yako, isipokuwa dunia ipo katika wakati wa kujipambania wewe kama wewe na kujisimamia mwenyewe. Hivyo ninaweza kusema ikiwa nchi ya Tanzania ndani ya bunge la Tanzania katika karne 21 linaweza kupiga makofi na kushangilia na kupongezana kwa sababu wamepata wafadhili wa kuwajengea bandari, basi fahamu hatari ndani ya taifa la Tanzania inazidi kuongezeka. Kwa sababu bandari, ikulu, kambi za jeshi, uwanja wa ndege sio vitu vya kutengenezewa na wafadhili kutoka nje. Kwa nini nasema hatari inazidi kuongezeka? Kwa sababu Tanzania haitoweza kuwadhibiti wawekezaji kufanya shughuli zao kwa uhuru wao vile wao wanataka kufanya, kutokana na udhaifu wa Tanzania katika upande wa sheria na upelelezi wa kijasusi juu ya mataifa makubwa. Hivyo, maadam Tanzania imekubali kuipa ardhi nchi nyingine ili kufanya ujenzi wa bandari na wameruhusu kuipa bandari ya ulango kuu la nchi na kuingizia bidhaa kutoka nchi nyingine, basi fahamu usalama wa nchi pia utakuwa mdogo, japo kwa sasa hawawezi kuona hatari hiyo. Kwa kumalizia ni kwamba China itaiadhibu Tanzania imetumika baada ya viongozi wengi wa Tanzania kula rushwa ili kuzuia jitihada za China za kutanua soko lake na mbio za uchumi wa China. Mwisho. Imeandaliwa na Zamaradi bin Adu Ngadu Lado na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.